Muhimbili. Sasa madaktari si wasemi, ni enzi hizo, enzi hizo kulikuwa na ubishi pale kwamba huyu mkimfanyia operation labda anaweza akatoka. Anaweza akatoka. Sarungi ndiye aliniita akaniambia, Joseph, tumfanyie operation. Akitoka Mungu atakuwa amependa. Lakini mimi naamini hatatoka. Akamfanyia baba operation na hakutoka. Alipona. Na waliendelea kuwa marafiki wa miaka mingi, na wote walikuwa wakakamavu, wakikutana walikuwa ni watu wa kelele kelele hivi. Wanazungumza kwa kelele kelele hivi. Mzee Butiku alikuwa ni mtu wa kelele na Sarungi naye alikuwa ni mtu wa kelele. Kwa hiyo wakikutana ilikuwa kelele, lakini kelele yenye amani, yenye amani.
Kwamba kwa kizazi cha sasa na kinachokuja tuone kama tunaweza kuwa na juhudi na maarifa na commitment ya mtu katika kama Sarungi katika utumishi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, seme Philemon, tunakutakia ulale salama na Mungu aweke roho yako mahali pema usokoni.
Ambayo imeanzisha taasisi ya Moi inarekebishika bungeni. Pelekeni muswada binafsi bungeni kubadilisha kifungu cha 3 cha sheria ile ili taasisi ya mifupa ya Moi iitwe Philemon Sarungi Orthopedic Institute. Hii ndio njia ambayo tunaweza kuenzi wazee wetu haya ambao wameshiriki kwa mikono yao kulijenga taifa hili. Profesa Sarungi, tangulia. Watanzania umewatumikia kwa uwezo wako wote, umeyaishi maisha yako, na naamini wengi wetu hapa hatusikitiki, tunasherehekea maisha yako. Tangulia mzee wetu, wote tutakuenzi, na naamini wabunge wetu watafanya lile ambalo linastahiki kufanywa.
Lakini naomba nanyi muendelee kuyasoma maneno haya yaliyoandikwa hapa, maneno ya faraja sana. Nihitimishe kwa kusema, wakati amefariki ndugu yetu Mafuru pale kanisani, kanisa la Adventista Sabato pale Magomeni, tulikuwa tumejaa sana watu ambao Mungu ametuinua. Kila mmoja alivyokuja alizungumza sana, lakini mimi niliposimama nilisema inatosha, tumesema mno, sasa tuende kwenye vitendo, tuone, je, mmerithi upendo wake? Mmerithi akili zake? Ambacho kimezungumzwa na Profesa Muhongo kuhusu namna ya kumwenzi zaidi kwa matendo profesa, ni jambo moja la heri sana. Na kwa kweli mimi kama mkuu wa mkoa, hili ambalo pia limezungumzwa na kaka yangu Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na namna tunavyoweza tukapeleka proposal ya kumwenzi zaidi kwa kulibandika jina lake lisilobadilika, na mimi nitaunga mkono na tutahakikisha kwamba hilo linafika mahali fulani, kwa sababu ni kitu ambacho kinatunza historia. Hata tunaozaliwa leo na kesho, tukifika pale pameandikwa Profesa Philemon Sarungi, itatupa hamu ya kuhoji huyu ni nani, na ndipo utaambiwa huyu ndio mwanzilishi mkubwa wa maono ya taasisi hii ambayo imekutibu leo, na leo unatembea vizuri, na leo unapumua vizuri, au na leo unafanya jambo hili. Kwa hiyo tukifanya namna hiyo, tutakuwa tumefanya jambo ambalo ni zuri sana.